To be honest, nimeumia. Nimeumia. Yani bro, unajua yani unaongoza goli mbili. Umedominate mpira vizuri, alafu mtu anakuja kurudisha magoli kizembe kabisa. Basi cheza hata kwa adabu basi, mheshimu basi. Tayari una goli mbili unamtaji. Unaenda unatoa boko, haya mtu karudisha goli moja, basi relax, tulia, hebu cheza vizuri. Unakuja kuna nio vile. Yeah. Ndio maana mimi nakwambia wachezaji wa Simba wanatuona kama matako yao. Kwa sababu wanatuona sisi kama matako yao. Hao ile spirit ya kupambana, yani sijui maskini sijui wanadai, yani hata sijui sisi tumewakosa. Na nilichogundua hawapendi kutuona sisi na raha. Mimi mwenyewe nimeingia zangu uwanjani kipindi cha kwanza kile naruka kwanja. Wamerudi bilini tuwaonyeshe nyie mbwa. Wakatufanyia surprise.
Lakini bado nafasi mnayo ki.
Hatuna. Ya wapi? Haya nafasi gani baba?
Mechi mbili bado mnazo.
Haya hizo mechi mbili tukishinda tunaenda wapi?
Mnakuwa mna alama 7.
Tulichobahatika kukipata sisi tumetoka tuko na ile nyimbo sifuri nini nini maana yake yako. Hizi Simba Sports kweli ni hii jamani kweli yani.
Timu namba 5 barani Afrika.
Tunapoelekea. Tuna yani I feel bad, yani najisikia vibaya. Yeah, lakini sawa wao ndio wameamua sisi. Wao watuumize wakikutuacha sawa. Tumeshazoea tena sasa.
Kuumia.
Tumeshazoea. Ni kawaida.
Umezoea kugongwa, kuumia. Au kugawa utamu.
Sasa Mbona unatumia lugha mbaya? Kugongwa nini? Ulishindwa kusema kufungwa.
Au kugawa.
Au mwambie mtu kugongwa.
Au utamu.
Sisi tulishakuwa kugawa utamu kabisa tayari. Kutoka mechi ya ngapi ile?
Yes, yes.
Hilo jina si tuliambiwa ni mechi ya tatu. Ila mimi sipo.
Kwenye nini?
Kwenye wagawa utamu. Mimi nashabikia Simba Queen na inanipa raha.
Huku umekimbia?
Hapana, mimi kwa kweli hapana, siwezi. Yaani nimechoka, I'm done.
Kuna watu wanamlaumu Mangungu. Unadhani Mangungu ni shida?
Sio Mangungu, yani bro, listen. Utasema sijui Mangungu hajacheza, sijui viongozi hawajacheza, lakini kiuhalisia ya timu inaanziaga juu kabisa. Viongozi ndio wanajua hii mechi tunaenda kushinda au tunaenda kupoteza. Sijui unanielewa? Tuna uongozi fulani ambao hauna spirit ya ku.